Mmoja ya rafiki yangu akaniambia Yanga amebeba ubingwa mara nne mfululizo na Simba alifanya vile vile. Hii ni karma ama? Akaniambia lazima pia kabla mchezo hujachezwa, akaniambiaje Yanga pia atatimiza ile ya kushinda mara nne ubingwa. Kwa nini inatokea hii au kuna sababu zipi hasa? Kiimani lakini.
Ni kama bahati tu, ni kama bahati tu, kama unavyoona ngumi tu, wakati mwingine unaweza kupiga, wakati mwingine unaweza kupigwa.
Lakini sio kwamba kuna mambo labda kwamba kwa sababu ilikuwa mara nne kule na huku lazima itatokea mara nne.
Hapana, hiyo ni kama kawaida tu, bahati tu.
Lakini kwa sasa hivi nakubali Yanga wako vizuri sasa hivi.
Simba wako vizuri zaidi.
Wanafungwa lakini
Hiyo nimekwambia inatokea, kufungwa, kufunga, viko hivyo vitu vinatokea.
Ni sahihi ukimwona shabiki anasema kwamba tumefungwa kwa sababu viongozi wetu labda kuna sehemu wanafeli labda kwenye mambo ya kamati, kwa sababu wengine watu wanaamini katika vitu vingine labda shiriki na vingine kaa hizo. Kwa nini mashabiki wa mpira wamekuwa wakiamini sana mambo kama haya?
Wanajiaminisha tu, lakini sio kweli. Wanaweza kufungwa hata kama watakuwa vizuri kiasi gani. Kama nilivyokuambia mwanzo, ni sawa sawa na ngumi tu.
Inakuwa Okay, sawa.
Unaweza kupiga au ukapigwa.
Kama nanili.